Hii serikali yetu sasa ya na tunaona ni kama Kalonzo kidogo ni kama na kuwa supported sana kukuwa rais.
Yes. Yeah.
Sijui wewe una mtazamo wako ni upi? Najua wewe ni mtu wa two term, lakini duru za kuaminika inaonekana ni kama labda ile United Opposition inamtaka Kalonzo kushinda hao wengine wote.
Mimi nakwambia hizi deal zote ni deal za watu wa Mount Kenya. Hizi deal zote unaona hii Sifuna Movement, Orengo hizo zote, hiyo ni Mount Kenya.
Mount Kenya ndio ina finance.
Hiyo ndio ina finance. Sasa iko hivi.
Kwa hivyo ni project tu hata Sifuna.
Hizi ni project.
Sifuna ni project.
Hizi hakuna kitu hapo. Umejua kitu inaendelea hapa? ODM nilikuwa chama kubwa in Kenya.
Yes.
Wakati Raila alikufa, watu wa Mount Kenya waliangalia kwamba ODM wasikuje kubargain kwa hii serikali ya Ruto. So those people walikuwa wanataka kumaliza ODM politically. So wakatoa ule mtu, umejua ukitoa party leader unabaki na SG. Hao watu wawili ndio wanga wamejua siri ya chama yote.
Yeah, wanajua chama inaelekea vipi.
Una get? Yes.
Yeah.
So Raila akikufa, huyu alikuwa party leader. Then watu wa Mount Kenya wakaamua kutoa sasa SG wa chama, kwa sababu huyo ndiye anajua vitu mingi kufuatilia yani kufuata Raila. Unaona? So unapata watu wa Mount Kenya wana sponsor nani? Sifuna, ili Sifuna afanye nini? Atoke ODM. The same way Sifuna venye walikuwa na msponsor, target yao haikuingiana. Juu walikuwa wanataka kutoa tu hiyo Sifuna ODM. ODM ikose umaarufu.
Sifuna peke yake.
Sifuna.
Walitarajia kwa watamtoa Sifuna tu na akatoka peke yake.
Yes. Na atoke peke yake. Lakini wamepata wametoa Sifuna na amekuwa na crowd kubwa.
Wave ingine kubwa sasa ambao
So wakaangalia wakajua sasa huyu Sifuna tena akiendelea hivi
ni mbaya sasa.
Itatushinda control. Tena wakasponsor tena Orengo. Unasikia? Yes, tena wamesponsor Orengo, Orengo amalize tena Sifuna. So iko hivi. Those people wakienda kwa rally wako juu ya gari.
Sasa unamalizana wenyewe kwa wenyewe pale.
Sifuna akiamka ako na bendera kubwa. Anasema mimi ndio Sifuna.
Yes.
Orengo akisimama anasema mimi ndio Sifuna lakini mimi ndio party leader.
Party
Unaona? Ya sisi ni Sifuna.
Yeah, sisi ni Sifuna.
Sasa Orengo anataka kumaliza nani?
Sifuna.
Sifuna. Na hiyo mpangilio ya wale watu.
Oh, so yeye okay.
Babu Owino pia akisimama anasema mimi ni Babu Owino lakini tangu Raila kufe sitawahi kuwa na boss mwingine kwa politics. Na anajiita Sifuna. Unaona hiyo siasa?
Yeah, but then naona hiyo contrast.
Unaona hiyo siasa? So hiyo ni siasa very sensitive. Siasa very sensitive. So hizo vitu zote hiyo ni ukiangalia hizo unaona Mount Kenya.
Yeah. Yeah. So ukiangalia kuwa yeye anasema mimi ni Sifuna, lakini sitaki Sifuna akuwe president, maanake atakuwa boss wangu.
Yes. Boss yangu. Yes.
Anapokuwa president anakuwa boss wako, by the way.
So umejua ana limit Sifuna.
Okay.
Orengo pia akiongea anasema mimi ni Sifuna lakini mimi ndio party leader ya sisi ni Sifuna.
Lakini mimi ndio party leader.
So ana limit Sifuna. Una get? Na hiyo ndio kitu sasa, hiyo ndio kitu inaleta shida pale Western.
Sasa unataka Sifuna akuwe vipi sasa?
Kwa sababu sasa hii ukiangalia hata body language ya watu utapata sasa hii Sifuna ameanza kutembea peke yake.
Okay.
Yaani hawako in good terms body language yao. Body language.
Okay.
Juzi umeona wamekuwa huko Western, unaona venye wamefanya Babu Owino.
Babu Owino alikuwa anaenda kuongea pale microphone wana mistreat.
Wakanyang'anya Babu Owino microphone. Hiyo ni mara ya kwanza. Mara ya pili Boni Khalwale akaambia, akasukuma Babu Owino akamwambia wageni washaongea sana, ni watu wa Boma wanataka kuongea.
Okay.
Unaona vitu kama hizo?
Okay. Gesture ile tayari body language inaonyesha.
So yes, body language inaonyesha those people wanaonelea hao watu wanataka kumaliza kijana yetu. So wanataka kufunika kijana yao. So hiyo ndio siasa iko hapo.
Okay.
So hiyo unaona hizo fracas zote zenye unaona, hiyo ni Mount Kenya.
Oh, kwa hivyo hawa watu wa Western tayari washaona hii plan, hii plan.
Unajua siasa yao. Washa.